Penzi la Zaylissa pamoja na Haji Manara Bugatti ambaye alikuwa ni msemaji wa klabu ya Yanga. Anasema sasa penzi lao limepamba moto, huku wawili wote hao wakiwa wanajitanabai kwamba wote hao hawajawahi kuzini toka walivyokutana, hivyo wanasubiri ndoa yao ndipo waje waweze kufanya tendo hilo. Katika mahojiano Bugatti pamoja na Zaylissa wote walikiri kwamba hawajawahi kuzini. Bugatti alisema sijawahi kuzini hata Zai hatujafanya tendo mpaka tuingie kwenye ndoa. Kwa upande wake Zaylissa naye aliweza kuthibitisha hayo kwamba hawajawahi kuzini, hivyo wanasubiri ndoa yao, ambapo ndoa yao inategemea kufanyika tarehe 18 Januari 2024, huku wadau mbalimbali na mastaa kibao wakiwa wamealikwa kwenye hiyo pati ambayo itafanyika kati ya hao wawili, ambapo ni kati ya Bugatti lakini pia na Zaylissa. Na ikumbuke kwamba Manara yeye aliweza kuachana na mke wake, lakini pia Zaylissa aliweza kuachana na bwana wake ambaye alikuwa anajulikana kama Dulla Makabila ambaye ni mfalme wa Singeli kwa hapa Bongo. Hivyo wawili hao wapo kwenye penzi zito ambalo kwa sasa linafuatiliwa sana tofauti na watu wengine. Hivyo wawili hao tunategemea kitu kikubwa sana ambacho kitatokea hiyo tarehe 18 ambapo kampuni kubwa la television kutokea Afrika Kusini ndio litarusha tukio hilo, ambapo tukio hilo limepewa kwa jina la Royal, likiwa na maana kwamba ni tukio la kifalme. Hao ndo akina Bugatti.